Naitwa Ahmadi Sefu Jiliu, ni mwenyekiti wa Magufuli Scholars Forum. Hili ni jukwaa au asasi isiyo ya kiraia. Sasa ni asasi ambayo sio ya kiserikali, ni asasi ya kiraia ambayo iko inajumuisha watu wa aina tatu. Tuna watu ambao ni wajasiriamali, mabodaboda, wamama, mama ntilie na nini, yani wajasiriamali wa kawaida ambao wanapenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa hiyo wanawakaribishwa pia. Tuna kundi la pili, tuna kundi la vijana ambao ni wasomi wako vyuoni sasa hivi wanaosoma. Kwa hao nao pia tunawakaribisha na wapo na wao ni kundi lao kwa ni kubwa pia. Tuna kundi la tatu ambalo ni kundi la wasomi ambao ni wafanyakazi. Nao wao pia wapo kwenye Magufuli Scholars Forum. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote ambao unaona upo katika hizo nyanja tatu, unaweza kukaribishwa katika Magufuli Scholars Forum. Lengo letu kwamba ni vijana kwanza wajiamini wao wenyewe, alafu pia waamini katika nchi yao na pia waamini rais wao kwamba anawapeleka sehemu ambayo ni nzuri kwa maendeleo ya taifa letu.
MSF mnasema kwamba hamfungamani na upande wote wa chama cha kisiasa. Vipi mtazamo wa watu unaozungumziaje kwamba kuna watu wanaona kwamba mnamsapoti rais ambaye yuko kwenye chama tawala cha CCM? Hii mnawezaje kukwepa hii?
Jambo la kwanza bwana wajue kwamba rais ni wa watu wote, sio rais wa chama kimoja. Maendeleo yanayofanyika ni maendeleo ya watu wenye vyama tofauti tofauti na wengine hawana vyama. Kwa hiyo kundi letu hili kwanza tunataka tuweke wigo. Kuna watu hawapendi vyama ila wanampenda Magufuli. Kwa hiyo watu wao pia tunawakaribisha katika jukwaa letu la Magufuli Scholars Forum. Kuna watu pia wa aina tofauti tofauti, kuna wengine washiriki vyama kabisa, makundi ya dini. Wao pia tunawakaribisha Magufuli Scholars Forum. Wao wanatambua, ni kutambua na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuna makundi ya aina hiyo tatu ambayo wanamsupport Mheshimiwa Rais.
Okay, kwa jina naitwa Nasra Mohamed Ramadhan, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia ni naibu katibu wa The Magufuli Scholars Forum. Mbali na hivyo ni katibu idara ya vyuo na vyuo vikuu katika nafasi ya uhamasishaji Senate mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa kwenye The Magufuli Scholars Forum. Lengo hasa la forum hii ni kwamba sisi kama vijana tunaenda kuplay a role gani katika jamii yetu kuhusiana kusapoti shughuli mbalimbali alizozifanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika miaka hii minne na miezi kadhaa. Tukianza, amefanya mambo mengi ambayo yanaonekana. Je, mimi na wewe kama vijana tunaenda kuisemea nini? Lazima tukahakikishe kwamba tunasapoti na kutoa recommendation mbalimbali juu ya serikali yetu ya awamu ya tano. Kwa hiyo basi hata vijana wengine pia walioko huko tuko tayari kwenda kuwafikia kwa ajili ya kueneza swala hili la forum yetu ya Magufuli Scholars Forum. Tumeshajaribu kutengeneza semina mbalimbali na tumeanza kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kituo kinachofuata tunaenda mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuendeleza harakati mbalimbali za kusapoti serikali yetu ya awamu ya tano.
Okay. Na nini ambacho unawaambia vijana ambao wanakusikiliza na kukufuatilia kupitia Global TV sasa hivi? Ikiwemo changamoto kubwa sana ni swala la uzalendo kwa vijana. Vijana wamekosa uzalendo. Unawaambia nini kwa sasa hivi?
Napenda kuambia vijana wenzangu tuwe na imani, tuamini kwamba tuko sehemu salama, nchi yetu ni ya amani, tujitoe tukiwa tunaamini kwamba sisi tuko sehemu salama kwa uthubutu, kwamba tumeambiwa kwamba tujifunze masuala ya uzalendo na tujifunze masuala mbalimbali ya uongozi. Je, wewe ukiwa kama kiongozi una kipi cha kusema kuisemea serikali yako ya awamu ya tano? Kwa hiyo basi niwaambie kwamba wathubutu, wajiamini, wawe na uwezo wa kwenda kuhakikisha kwamba kutoa maelezo mbalimbali juu ya serikali ya awamu ya tano na kupotosha zile negativity za watu ambao hawajajua nini serikali inafanya.
Okay. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini 2020, why 2020 Magufuli Scholars Forum, kwa nini imefanyika 2020 wakati kulikuwa na miaka mingi ambayo imepita na hakukuwa na kitu kama hichi? Kwa nini mwaka huu?
Okay, asante. Kwamba ni 2020, kwanza niwaambie kwamba kila kitu kinachotokea ni kwa sababu. Haina maana viongozi waliopita au serikali zilizopita awamu mbalimbali hawakufanya jambo. Wamefanya. Kwa kuwa tukiamini kwamba kila kitu kina sababu na maendeleo hayana ukomo, tukaamua tuamke. Maybe kwa kipindi kile ilikuwa hatufahamu chochote, hatukujitambua sisi kama vijana, lakini kwa kipindi hichi kutokana na amsha amsha, mheshimiwa kafanya yale ambayo tunayaona na yametugusa kwa namna moja au nyingine. That's why tukaamua kupambana na kuanzisha hii forum.
Pengine mlizungumzia njia ambazo zinaweza kutumika kuwapata wale watu ambao wako vijijini na wengine ambao hawana hata smartphone na lakini pia mnafika katika makundi ya wachache wachache ambao wanapatikana mbali na uwepo wa watu wa karibu. Hii mtatumia njia gani ya kuweza kuwafikia pia wale watu ambao wako interior?
Kwa wale watu ambao tunasema kwamba hawako affected sana na masuala ya social networks, tuna seminars ambao ni direct seminars. Tunaanza ziara mbalimbali kila kanda, ambao ziara hii inaenda kukutanisha vijana wote bila kujali itikadi zao za kichama, vijana wote bila kujali wana elimu gani au wana nafasi gani katika serikali. Hii itatusaidia kwa sababu tayari tunakuwa na mabalozi kila mkoa. Wale mabalozi wanafanya kazi ya kuhamasisha, sisi kama viongozi tunaenda pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuisimamia na kusupport serikali yetu kwa kuwaambia mambo gani yamefanywa na jamii na impact gani katika jamii ya leo na ya kesho sisi kama vijana.
Na nadhani kila kijana lazima awe na taarifa sahihi kuhusu namna gani nchi yetu inapiga hatua katika maeneo tofauti tofauti. Mimi ninachoweza kusema kuna mabadiliko makubwa sana katika mfumo mzima wa utawala tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, lakini pia katika sekta ya uchumi pia na katika sekta mbalimbali katika nchi yetu kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi, na si kila mtu anaweza akawa anaelewa haya mambo. Kwa makongamano kama haya kimsingi yanasaidia kuweza kubadilishana uzoefu, lakini pia kuweza kuwapa vijana taarifa sahihi ili mwisho wa siku waweze kujua katika nchi ya namna gani. Asante sana.
Changamoto kubwa inaonekana vijana wengi sasa hivi wamekosa kitu kinaitwa uzalendo. Mpaka nafikia mambo mengine yanatokea ambayo si ya msingi, watu kugomea baadhi ya vitu, kufanya migomo ambayo haina maana. Unafikiri kuna haja ya watu kuanza kukumbushwa zaidi juu ya swala la uzalendo hasa kwa vijana ambao wako chuo mavyuoni sasa hivi?
Swala la uzalendo ni swala la msingi na nadhani kuna umuhimu wa kulitengenezea msingi mzuri zaidi. Kwa mfano, ni swala ambalo linapaswa kutiliwa mkazo kuanzia katika ngazi za chini kabisa za elimu, kuanzia kwenye shule za misingi, za sekondari, watu wajifunze kuhusu uzalendo na nini hasa maana ya uzalendo. Yaani sasa hivi tunapotoshana, unajua, unasema kuisema vibaya serikali ni uzalendo. Mimi sidhani kama hilo ni sahihi. Nadhani kuna umuhimu wa kuwapa elimu sahihi vijana kuhusu masuala ya uzalendo, kwa maana ya wao wenyewe kushiriki kikamilifu katika kuleta mabadiliko, maendeleo katika jamii zao, kuhakikisha kwamba jamii ambazo wanatoka zinapiga hatua za kimaendeleo, wanakuwa wako salama, lakini pia wanaweza kutumia vizuri rasilimali zilizokuwepo kujipatia maendeleo ya pamoja. Nadhani huo ni uzalendo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa vijana kuweza kupata hiyo elimu katika ngazi za elimu zote. Na sasa hivi kwa wale ambao tayari wameshatoka katika hizo ngazi za elimu, hawana fursa hiyo ya kujifunza kutoka shuleni au vyuoni, nachoweza kusema ni muhimu kujifunza. Yaani kujua nchi yetu imetoka wapi, iko wapi na inaelekea wapi. Hiyo ni hatua muhimu ya uzalendo.
Wazuri katika kuunga mkono jitihada za serikali hii ya awamu ya tano kwa kutimiza wajibu zetu katika nafasi mbalimbali ambazo tunakwenda kuaminiwa au katika nafasi mbalimbali ambazo sisi vijana tumeaminiwa, ili tuweze kumsaidia kazi ya kuweza kuleta mabadiliko. Sababu kama nilivyosema kwamba vijana ndio kundi kubwa, vijana ndio ambao tuna nguvu. Tunapozungumzia Tanzania ya kesho, manake iko mikononi mwetu sisi vijana. Kibiolojia sisi vijana ndio ambao tuna umri mrefu zaidi kuliko wazee, kuliko watu ambao wana umri mkubwa. Japo Mwenyezi Mungu anaweza kuamua kuchukua vijana na kuwabakisha wazee, lakini kibiolojia vijana tuna umri mrefu wa kuweza kuishi. Kwa kizazi kinachokuja kitatukuta sisi tukiwa wazee na tutakuwa na maswali ya kujibu: tulifanyia nini nchi yetu? Tulifanyia nini taifa letu? Mtakumbuka baba wa taifa na wenzake walifanya kazi kubwa sana kulikomboa taifa letu wakiwa vijana, na hatimaye kuweza kufanikiwa kuweza kupata uhuru wetu na kulijenga Tanzania ambayo leo hii sisi tunajivunia. Tuko hapa tunafanya mijadala kwa sababu kuna watu ambao walipambana, kuna watu ambao walisacrifice. Baba wa taifa alikuwa tayari kuacha kazi yake ambayo ilikuwa inampatia kipato akaenda kufanya kazi ya kujitolea kwa sababu ya mapenzi ya dhati kwa taifa lake. Mimi na wewe, kazi ambayo tuliokuwa nayo, tunakwenda kufanya nini ili kizazi kijacho waweze kuja kukuta Tanzania ambayo ni bora zaidi kuliko iliyoko sasa hivi? Tunapaswa tujiulize kwamba watu ambao watakuja kukaa hapa tulipokaa sisi miaka 20, miaka 30, miaka 50 inayokuja, watajivunia jambo gani ambalo sisi tumekuwa tumelifanya kama vijana wa taifa hili, kama sisi ambavyo tunajivunia kwamba wazee wetu walifanya kazi kubwa kuweza kulikomboa taifa letu na kutengeneza misingi ya taifa ambalo sisi tunajivunia. Kwa lazima tulitambue hilo.
ili tuweze kuongeza mchango wetu kwa maendeleo ya hii serikali ya awamu ya tano. Jambo lingine ambalo ningependa kuwashauri vijana wenzangu, tunapaswa kujifunza uongozi. Tunapaswa kujifunza uongozi. Mafanikio yetu katika jambo lolote, whether unafanya biashara, unalima, upo katika siasa, unaongoza taasisi, NGO, CSOs, au unafanya jambo lolote, mafanikio yako yanategemea na uwezo wa uongozi ulionao.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni, bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.